Yes, come in.
Madam, habari yako?
Hello. Nzuri, habari zenyu?
Nzuri sana.
Unasaidiaje?
Mimi ni Inspekta Mwala kutoka kuna Mbaya Police Station na mwenzangu ni Sergeant Madam Lavenda.
Aha.
Tumeandamana na yeye kwa kuja kuangalia vitu ambazo ziko hapa. Unajua kuna vitu ambavyo zimeripotiwa kwa station kwamba zilipotea ama zimeibiwa. Tumefanya uchunguzi tukabaini kwamba ni wapi ziko hapa. So naona ni kama ndio hizi, kama sijakosea.
Yes, sir.
Ile kitu imefanya tuje ni kwamba tungependa kuenda na hizi vitu pamoja na mwenye nyumba. Si wewe ndio wability
Hizi vitu ni ukweli si zangu. Ni za rafiki yangu lakini azileta hapa nimweke. Actually alikuwa zikujie jana.
Na kwa hii list naona kuna beddings. Beddings ziko wapi?
Ziko, kuna basket iko pale ya manguo ziko hapo.
Utatuletea.
Unaweza tu ataenda uangalie.
So umesema ni rafiki yako unamjua.
Actually alikuwa zikujie jana.
Ya, sasa ile kitu utafanya, tumekuja ili tuandamane na wewe hadi kwa station urekodi statement, alafu tuweze kusaidiana kwa uchunguzi zaidi.
Sasa hapo ndio inakuwa kama ni shida kidogo.
Yes. Haiwezi kuwa ngumu kwa sababu ile kitu umetuleta hapa, si umesema zililetwa na rafiki yako na wewe ndio uko nazo na wewe ndio tumekupata. That means you are handling stolen property. Yeah, so hiyo handling stolen property ndio inafanya tuandamane ili tusaidiane kwa uchunguzi tuweze kupata mwenye ambaye alileta ni nani na zilitoka wapi na kwa nini ziliibiwa awali.
Avando nasikia mimi hata mimi mwenyewe sisikii vizuri.
Kwa hiyo haina shida, utapona tu.
Niko na homa. Sasa ile kitu italeta shida hapo kidogo hapo pa mimi kuandamana.
Yes.
Ehe, hapo sasa ndio itakuwa.
Wewe ni nini hauelewi?
Sasa nyinyi mbona mnataka niwaelewe na nyinyi hamtaki kunielewa, si ndio? Fanyeni hivi. Unaona hivyo hivyo mmefanya uchunguzi mkajua vitu ziko wapi, si ndio?
Yes.
Mfanye hivyo hivyo uchunguzi, muende mtafute mwenyewe, mkuje na yeye mchukue vitu zenyu muende.
Unajua madam, tunataka utusaidie na ukishatusaidia kwa hii kesi, tukishafanya uchunguzi na ikuwe sawa, wewe hata unaweza kuwa released as long as tumepata mwenye ambaye alifanya hiyo.
Ile kitu boss anasema, hii nyumba ni ya nani?
Yangu.
Vitu zimepotea kwa nyumba ya nani?
Yangu.
Sasa ni wewe ndio tunaenda nawe kwa sababu mali iko under you.
Sasa hapo ndio shida inakujia.
Usifanye kazi yetu ikuwe ngumu madam.
No, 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 mimi niko tu hapa siendi mahali.
Lavenda, hebu mchukue.
Yes sir.
Chukua tuende.
Madam, amka tuende. Ama lazima tukuitanie?
Itana.
Can you stand up?
Hebu simama tuende. We, madam, nakwambia usimame tuende.
Lavenda, usifanye kazi yako wewe. Namtaka kwa ngani?
Sir, huyu labda ni kama utanisaidia.
Si ulienda training?
Yes sir.
Yes, what was it for?
Sir, huyu hata asongi.
Sasa hiyo ni kazi yako. Madam, kopele.
Sasa wewe unataka nikung'oe mkono?
Ng'oa, ng'oa kama itakusaidia na uchunguzi.
Hapa ndio nyumbani ya kila mtu. Pita. So, yani wewe kijana mdogo, mama akulee kijana mdogo hivi, alafu ubebe huo mama panga, unamfukuza atoke kwa shamba ya baba yako.
Si shamba yangu.
Shamba ni ya mume wake. Huyo babako si ni mume wake? Eh? Wewe ushaingia kwa sela?
La, bado.
Sasa hapa ndio nyumbani kwa kila mtu. Like karibu nyumbani. Sasa ndio utajua umuhimu wao mama. Hapa ndio sasa utajua. Hata utatamani hata sasa mama.
Shika huyo! Shika huyo! Shika huyo! Shika huyo! Mario, shika huyo!
Mimi?
Shika huyo!
Abudizo. Karibu niache kwa goli bana. Yenyewe ni muoga bana.
Wewe tutapata maji wapi?
Maji tena.
Mimi nakwambia gari nimeona hapo ndani. Sijiona gari kama hiyo kutoka nizaliwe.
Baada nasikia mlio kwa. Ni gani gani hizo?
We, ni Mungu.
Alafu hapo ndani kwani walikuwa watu wangapi?
Vile zimelia hapo nikawa watu zaidi ya 10.
10. Ah, yenyewe hiyo ni kifo tulikuwa tunaona na macho walai.
Hivyo ndio mnafanya kazi eh? Lundi.
Afande, huko kumewaka moto afande.
Lundi.
Afande, huko ni bulanda bana.
Lundi.
Ai ya.